Mimi nafanya mziki mzuri, lazima nijikubali. Na ndio maana siku zote sinaga makuu kwenye kazi zangu.
Labda utofauti
Muziki bila kiki pia unaenda, ni kutokana na ujanja wenyewe au sio?
Yes, lakini inahitaji kufanya kwanza mziki mzuri. Ukiona msanii anafanya kiki na anaendelea kuwa on trending, ujue kwanza anafanya mziki. Yes, sio matukio tu.
Labda yes, inakuwaje guys, mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV. Hii ni Mbavu TV Online. Wanakuambia kwenye play screen yupo mchina mweusi na mimi mbele ya jicho la Simba wanakuambia yupo JR Brain. Yes sir. Kama unavyoona mbele ya kamera yetu ya Mbavu TV wanakuambia tunapiga story na KYZZO Boy Obio David Kizzo, na ni mtu ambaye anafanya vizuri sana hapa kwetu camp, ukizingatia ni mtu ambaye alianza kwa magoma ambayo yalikuwa ya spidi sana na mpaka sasa anafanya goma ambazo zipo kwa spidi kwenye level ya juu. Acha tupige naye mastori. Brother, mambo vipi?
Yeah, fresh.
Unyama.
Pamoja sana.
KYZZO Boy ana sauti fulani ambayo ni ya Simba.
Yeah bro, yeah.
Sijui inakaaje?
Ah, ndo sauti yangu ilivyo.
Ndo sauti yako.
Yeah.
Kwa nini hujapenda kubadilisha iwe kama za wengine zina nguruma zinakaakaa kama kike kike hivi hapo?
Amna, mimi sinaga hivyo, mimi ni mtu na kiongea nimeongea.
Au wanasema gentleman.
Yeah, mimi gentle.
Simba ikibwika imefika hapo hapo.
Yeah.
Eh bana, tukiangalia kwenye bigina yako, goma zako za kwanza na kwanza zile zilipokelewa vizuri, sijui siri ilianzia wapi?
Yeah. Alright, siri ni kupambana tu, usikate tamaa. Yeah, na ubunifu wako, wenzako.
Labda kwa kipindi kile management ilikuwa inakaaje, labda mpaka ufanye goma audio na video vyote kwa pamoja, ama kufanya kwa wakati ambao ni muhafaka zaidi sana?
Sasa kipindi kile ndo nilikuwa fresh sana kuliko kipindi hichi. Kipindi hichi nafanya muziki bila management. Kipindi nafanya muziki tu, tuseme ni ile kupenda muziki. Na umeshakuwa na jina uwezo ukarudi, lakini kipindi kile ndo nilikuwa vizuri sana nafikiri.
Labda tukiangalia katika malalamiko ya wanasanaa wengi hapa kwetu kempu ni kuhusu swala la management. Anaweza akawa yupo na management, mwisho wa siku anaweza akafanya vizuri kwenye akaunti yake, alafu ikawa imenyang'anywa na management.
Yeah.
Sijui inakaaje, shida ni kwa wasanii ama management yenyewe?
Mimi naweza nikasema kwa wasanii kutokana na nini? Wasanii nitakiwa tu wavumilivu tu. Yeah, kuna kipindi management inaweza kutoka au ikatoka kwenye system kusupport, wewe msanii mwenyewe unaweza ukajibeba. Nafikiri kuna kipindi mimi nili hadi mtu mwenyewe ananisupport kwamba mimi naacha kusupport. Yeah, lakini sio kuacha kunisupport ndo ameacha kusimamia akaunti yangu au mimi nitashindwa kusimamia akaunti zangu, hapana. Jina ni la kwangu, naweza nikafungua lingine, lakini nikasema hapana, sio nitajisupport mwenyewe. Mpaka sasa hivi tokea mwaka jana, tokea mwezi wa 6 hivi mpaka sasa hivi najisimamia mwenyewe.
Lakini pia kuna utofauti gani kwenye kujisupport peke yako na kusapotiwa na management?
Utafiti ni mkubwa tu, sio pesa yako ulikuwa unipangia kwenye mambo yako, mwisho siku unaingia nao studio. Au mwisho siku unaanza kulipia video director, ulipia tena video yako. Gharama za video ndio hivyo.
Lakini kwenye akaunti inabaki kuwa ya kwako ama vipi?
Akaunti inakuwa ya mtu binafsi, sio ya manager. Manager hata ukimwachia nayo hataenda nayo popote. Ni zile subscribe tu na views. Lakini watu walio subscribe pale wame subscribe kwa jina lako. So kundi, mimi ni Kizzo. Na mtu anajua anaenda subscribe pale, ana subscribe jina langu, anaenda subscribe kwa niaba ya KYZZO Boy. Yeah.
Labda tukiangalia utofauti wako na wasanii wengine, maana ukiangalia wasanii wengine ukizingatia Franksio alikuwa na akaunti alafu ikawa imepigwa na meneja wake, labda wewe ulifanya ujanja gani hapo?
Amna, shida ni kutokuwa mvumilivu. Ni yeye na management yake walielewanaje. Mimi management sio kuambia mimi sitaki tena kusupport muziki kwa sababu muziki ni mashetani nini. Lakini ndio hivyo, tunaendelea kupambana.
Labda tupie macho kwenye upande mwingine.
Yeah.
Hapa kwetu kempu kuna music ambazo zinatoka, lakini pia kuna kiki.
Yeah.
Labda tukisema muziki hapa kwetu bila kiki inaenda
Mbona mimi siandai kiki, nafanya tu muziki wangu kama mimi.
wewe kama wewe.
Yeah.
Lakini tukiangalia kiki ambazo zimefuatiliwa kwa sasa hivi ni kiki ambazo binafsi huenda kwa jamii sio rafiki sana, ukizingatia kiki za kujinyonga, kiki za ujauzito ikiwemo Young Fish.
Yeah.
Sijui labda unaweza ukatathmini namna gani?
Hizo ni za kwao, lakini mimi kwa upande wangu siko huko. Yeah, ndio maana mimi sinaga sana mambo ya internet nani media sana. Yeah, media inakuja kunifuata mimi kuniuliza kazi zangu, sio inanifuata kuniuliza habari za makiki za ajabu ajabu, hapana.
Mimi nafanya mziki mzuri, lazima nijikubali. Na ndio maana siku zote sinaga makuu kwenye kazi zangu.
Labda utofauti wa KYZZO Boy na wasanii wengine hapa kwetu camp ni upi?
Ukubwa wa kazi.
Kubwa kazi.
Yes. Ukiwa unajua maana ya kufanya nyimbo nzuri, masuala ya makeki hayaji. Inakupeleka wapi?
Kwa hiyo tunataka kusema kwamba muziki bila kiki pia unaenda, ni kutokana na ujanja wenyewe au sio?
Yes, lakini inahitaji kufanya kwanza mziki mzuri. Ukiona msanii anafanya kiki na anaendelea kuwa on trending, ujue kwanza anafanya mziki. Yes, sio matukio tu.
Labda tukiangazia kwa wasanii wengine ambao waliotoboa hapo awali na waliotoboa mpaka sasa, huenda hatua gani ambayo ni kubwa zaidi sana mpaka msanii atoboe hapa kwetu camp? Kama ulivyo umesha tathmini ama vipi?
Hatua tu ni hiyo, kujipambania na kufanya mziki mzuri tu. Unajua ukifanya mziki mzuri KYZZO Boy ataupenda, atakufanyia remix na kufanyia remix utaenda sokoni. Yeah, cha msingi ufanye mziki mzuri tu, hamna kingine. Wasanii wazee ni mziki mzuri. Kwanza melody kali, idea kali, umeenda sokoni. Kwa sababu mimi KYZZO Boy sinaga mambo ya, nikiona kazi nzuri tu lazima nifanyie kazi.
Remix.
Inatoka inakuwa inakuingiza sokoni, yeah.
Yani mziki ni ujanja au sio?
Ndio hivyo.
Labda pia tuzidi kuangazia ipi siri ya kukaa kwa muda mrefu katika kutrend, maana unaweza ukatrend miezi miwili, wiki moja, miezi mitatu, alafu mwisho wa siku ukawa umejipiga chini.
Yeah.
Labda kipi hapo?
Yeah, si ya kuwa kwenye training ni ndio maana nikasema cha kwanza unakuwa unajua unafanya mziki mzuri na nani matukio yako machache. Yeah, mziki wako unaona wakisha mziki ndio unaenda kuliko matukio. Lakini kuna wasanii matukio ndio yanaenda kuliko kazi zao wanazozifanya. Mwisho siku anatoka on trending kutokana na nini? Kiki matukio yanaisha. Yana limit. Yeah, lakini mziki wa mtu kama ni mzuri watu wataendelea kusikia.
Labda tuje upande wa KYZZO Boy, mpaka sasa ushafanya magoma mangapi ukianzia beginner na mpaka sasa?
We. Mimi siwezi nikumbuka kazi nilizozifanya. Mimi nafanya kazi nyingi na zingine bado zingine hazijatoka. Yeah.
Labda ngoma ipi ambayo utoka uje uisahau?
Ngoma nyingi lakini naweza nikasema da ngoma yenye mimi sitoka nikaisahau haijatoka sana kutokana na nini mpaka pale nitakapojua hii ngoma imenifikisha kwenye hatua fulani. Ya kujua ngoma yenye imenifurahisha kabisa. Kisa na tuseme kweli.
Labda kwa tathmini yangu nilikuwa nafikiri labda ni hizi ngoma ambazo ulitoa kulingana na labda zilikuwa za majungu majungu, huenda zilikupitisha kwenye story ambayo ilikuwa kwenye true story kwenye life yako yenyewe ama vipi?
Hamna, kuna ngoma ishanifurahisha.
Kwa zote fair tu. Labda msanii gani wa hapa kwetu camp ushawahi kufikiria kufanya naye collab alafu haijawahi kutokea labda nafasi?
Sasa hivi sina mpango kufanya collaboration na msanii wote wa kambini. Hadi mwaka utaisha.
Kwa nini labda?
Hapana, labda nifanye na underground msanii mdogo sana. Eti hapana, msanii mwenye jina hapana, sina muda. Labda msanii wa jina nitafute mimi, ila mimi kufanya na msanii mimi kumfanya naye kazi au kumchukua ingie kwenye kazi yangu itakuwa ni vigumu sana.
Labda unafikiria ni kuhusiana na swala zima la pesa kumlipa ama vipi?
No. So pesa kumlipa, pesa kulipa mtu inaweza ikanishinda. Shida tu ni kuangalia upo nafasi gani kwenye game sasa hivi.
Eh bana, hii hapa ni Mbavu TV, tunazidi kuseleleka na kupiga mastori na KYZZO Boy, KYZZO Boy, OBO David Kizo. Eh bana, mimi ni JR Brain na kwenye play screen yupo mchina mweusi. Endelea kuseleleka na Mbavu TV. Wajanja wote wanafanya kusubscribe, kulike na kucomment ili wao kwanza kupata video zetu. Eh bwana, KYZZO Boy David Kizo, tungelipenda uwapatie neno moja mafansi yetu wa Mbavu TV.
Yo. Mimi nitawaambia tu wasikose ku like, comment, ku subscribe ya channel yetu ya Mbavu TV. Ya bila Mbavu TV wasingeniona siku ya leo. Yeah.
Labda pia kwa mashabiki wa KYZZO Boy.
Wenyewe already kuna kazi mpya imetoka, Tocha Baze. Ipo pale kwenye akaunti yangu ya KYZZO Boy Obio, kama hujaisikia, hujaitizama, nenda pale utaitizama fresh.
Inaitwa Tocha Bazee.
Yeah.
Kwa nini Tocha Bazee?
Unajua tu.
Umeshakuwa mshirikina?
No, so kuwa mshirikina, no. Unajua kila kitu kinaendana na muda wake. Unajua vijana wengi tunajisahau sana, tunakuwa tunafanya lazima tu tunauliza kidogo. Unakuwa unafanya kitu uliza kidogo, kwa sababu wale ndio wameshapitia tulipopitia sisi tunapopitia. Yeah.
Eh bana, wanakuambia hapa ni Mbavu TV.
Na leo nimekuletea KYZZO Boy Obio David Kizzo. Kwa time nyingine tutazidi kukuletea mastori mengine ambayo yanazidi kugonga vichwa vya watu, watu wakijiuliza hili limekuwaje, lakini Mbavu TV inakufanya uweze kurelax na stori zetu. Nami ni JR Brand, kwenye play screen ni Mchina Mweusi. Bye bye.